For you to get a tender, lazima ukuwe unajua mtu kwa gava. For you to get a job, lazima ukuwe unajua mtu kwa gava. For you to get the most basic of services, you have to know somebody. So in my opinion, the jobs that the president brags about ni kazi za mjengo. Mimi sitaki kufanya kazi ya mjengo. Mi sikusomea construction. Mimi sio fundi. Sitaki kufanya kazi kwa mjengo. And what we're trying to say as young people, particularly because we are the largest, you see, Kenya has a median age of 19. Do you know what that means? Countries like Germany have a median age of 60, 70 years old. Kenya has a median age of 19. We have a young population who are willing to work, who have the energy, who have the time, who have the brain matter to actually put in things that help the economy to grow. This country, instead of giving us tax breaks, instead of allowing our entrepreneurial culture to come out as young people, in fact, they're stifling that.
I know some of you people who even are watching, mnaona hii video, mumekulia ile wizi iko Kenya. Some of you wazazi wenyu ni tenderpreneur, some of you wazazi wenyu ni part of the cartel yenye imekula ile nchi. So wakati mnasikia mtu kama Waweru akisema lazima tunyonge watu, of course I know, mnasikia mnashangaa huyu jamaa anasema nini, kwa sababu some of you mmelelewa na pesa za wizi, mmelelewa na pesa za kukula nchi. And we do not have a problem with that, kwa sababu kama wazazi wako walipata hiyo chance, it's okay. But now this is the problem. This is the problem. Wazazi wenyu walifika mahali tamaa ikakuwa mingi mpaka utu ikawaisha. No, we've never had problems with tenderpreneurs. By the way, hatujawahi kuwa na shida na hiyo. Unaona, tenderpreneurs by the way wako kila mahali, sio Kenya peke yake. Tenderpreneurs wana exist every part of this country. Lakini shida yetu ni hii ya nyinyi na wazazi wenyu, ni kwamba mlifika mahali mpaka mkakuwa hamna utu. Mlifika mahali mpaka pesa ya mahospitali mnakula, mpaka pesa ya maskini ile mwenye maskini amepewa mtoto wake aweze kukua tena shule mnakula. Mlifika mahali mnakula mpaka ile pesa yenye ilikuwa inafaa kukua maskini ataweza kukua mtoto wake at least ata afford chakula. Mlikula kila kitu, hiyo ndo shida. Na that's for that reason, it might not be now, but mimi nawaambia kama nyinyi na wazazi wenyu hamtakuwa na discipline na mrealize ile problem mnaleta kwa nchi yetu. Tuko na deni ya 12 trillion wadau, imegonga officially 12 trillion. Debt ya Kenya imegonga officially 12 trillion. That is to mean hiyo deni haiwezi lipika. Hiyo deni haiwezi lipika wadau. 12 trillion wadau. Na for the 12 trillion hakuna hata daraja hivi inaonekana. Nothing to show for it, nothing. 12 trillion, nothing to show for it. Nothing. The only thing imejengwa ni Talanta Stadium yenye ilianziwa na sijui pesa ngapi, sasa hii budget imeenda hata sijui inaenda kufika ngapi. That is the only thing yenye imefanywa yenye inaonekana. Na tu barabara hapa tu hapa na pale tu kufunga watu macho. Na housing yenye of course sio pesa ya serikali, ni pesa ya wananchi inajenga. Wadau, acha niwaambie. Unajua when you hear me saying lazima tunyonge watu, hii ndio sababu. Acha nikwambie mdau Mkenya mwenzangu, kama hujaielewa. Kama hujaielewa kwa nini nasema hivyo, acha nikuelezee leo ujue. This is the reason. Mahali Kenya imefika wadau, the indiscipline and ile kiburi na tamaa na ujeuri yenye iko na politicians wetu na hawa watu ambao wamekuwa wakikula mali ya nchi, wanatuangaliaga wanaona sisi hatuna akili. Wanatuangaliaga wanaona sisi hatuna akili. And let me tell you something. Unajua ule foreign minister of finance wa Nepal, wakati ilifika mahali alikuwa anapigwa viboko, anakimbizwa mpaka kwa mto, na sijui ilikuwa ni bibi ya nani mpaka alichomwa na nyumba ya nani ikachomwa. Unajua ndio hao wananchi wafike hapo mahali, ilikuwa ni because wale wananchi walikuwa wamevumilia miaka mingi sana. By the way, the problems of Nepal wamevumilia for a very very long time. Walikuwa wamevumilia upuzi for a long time. Ni kufika walifika mahali wakaangalia wakaona the more wanavumilia, the more kiburi, ujeuri na ujinga yenye inaendelea na hawa watu. So mimi nataka nikwambie hivi, mimi naelewa some of you that nikisema lazima tunyonge watu, you do not understand because nyinyi na wazazi wenyu mumekulia hapo miaka mingi sana, mumelelewa na pesa ya wizi, mumelelewa na pesa ya serikali ya wizi, mumesoma na pesa ya wizi, maisha yenu yote imefanyika, imekuwa finance na pesa ya wizi. So I understand, naelewa, mimi naelewa, but this is the problem. If you do not learn from the things that are happening all around the world, If you do not tell your parents that tukikosa kubadilisha mambo very soon things will be very wrong for us. You will be taught a very serious lesson. You will be taught a very serious lesson, because I'm telling you, the point, a day will come when Kenyans will realize that we can no longer afford anything. We can no longer afford food. We can no longer afford food. We can no longer afford healthcare. We can no longer afford anything. A day will come when Kenyans will sit down, wataanza kuangalia waone, kumbe hakuna makabila. Kumbe hakuna kabila hii ama ile. Kabila ni mbili. Kabila ni ya wale wanatukula na sisi ambao tunakuliwa. Vitu ni mbili. Kabila ni ya wale wameishi kutukula na wanazidi kutukula na wanataka kutumaliza, na sisi ambao tumeishi kukuliwa na tunazidi kukuliwa tunataka kumalizwa. Hiyo siku itafika. Na mimi nawaambia, it's better mwambie wazazi wenu mapema. Ambieni wazazi wenu mapema that daddy, mami, kutaharibika one day. Tuache hii tabia. Let's stop it. Hapo mahali imefika tuache. Kwa sababu we are telling you a debt of 12 trillion and inapanda every day. You need to realize that the government of Kenya ina borrow bado, kwa sababu it cannot finance its budget. It cannot finance its budget. Niliwaambia KRA ina collect only 2.5 trillion. Budget ya Kenya ni almost 4 trillion sahi. So half of that budget cannot be financed by the Kenyan government. So kukopa lazima Kenya government endelea kukopa. Lazima, haina njia ingine. It cannot finance its runnings. Let me tell you wadau. Tell your parents mapema mapema that tuache and start finding ways of giving back. Start making sure that hawa Wakenya watatulia. Kwa sababu mimi nakwambia hii jipu ambayo Wakenya wako nayo, this boil that Kenyans wako nayo, inaendelea kuvimba kila siku. Every day Kenyans cannot afford school fees. Every day Mkenya anaangalia nyumbani anaona watoto wamefukuzwa shule. Watoto wako nyumbani kwa sababu wana school fees. Ana realize kwamba kuna pesa ya capitation imekuliwa na ghost schools. Kuna pesa ya capitation imekuliwa na ghost students. Ana realize that mtoto wangu anakosa kuwa shule kwa sababu kuna mtu fulani ameamua kula hiyo pesa. The moment Mkenya anaenda hospitali anakosa kutibiwa, ana realize kwamba nimekosa kutibiwa kwa sababu kuna mtu ameamua kukula hiyo pesa. The moment Mkenya anaenda kuafford kununua vitu na 1000, ana realize hii 1000 yake haiwezi nunua Kenya ilikuwa ikinunua 5 10 years ago, kwa sababu kuna mtu ambaye amemess na economy through kukua amevuruga kila kitu. The day will come when that boil is going to burst. And if these politicians na hawa mabonyenye wa Kenya hawatakuwa wamerealize na wa change their ways, wa realize that they are hurting the people of Kenya, that Wakenya wanaumia. If you're not going to change your ways, mimi nawaambia hizi video za jamii na shoot hapa, I'm telling you one day will come, they'll become prophecies. Mtakuwa mnaziangalia mnasema guy, huyu jamaa alikuwa anatuambia. Mimi nawaambia, nimewaambia lazima tunyonge watu is going to one day be sung as a national anthem in Kenya. Kenyans of all walks of life are going to be saying hang them, nyonga wao, nyonga wao, nyonga wao. I'm telling you. Itafika mahali wa Kenya wanaangalia hivi wanaona hai, yani sisi hatuwezi afford lolote, lakini kuna mtu ako na pesa ya kununua manyumba Dubai za millions. Kuna mtu ako na pesa ya kujenga apartment zinapanda juu, apartment juu ya apartment, gorofa juu ya gorofa. Kuna mtu ako na pesa ya kukua anaishi kama mfalme, ananunua magari ya kifahari, anaishi kama mfalme, ananunua manguo ya kifahari, lakini mimi hata kuafford chakula siwezi. A day is coming, me I'm telling you wadau. Tell your parents. Ambieni wazazi wenyu mapema. And if you are also a entrepreneur and also eating, kuna unakula nchi bila huruma, learn mapema. Kwa sababu mimi nawaambia, a day will come when nyonga watu is going to be a national anthem. A day will come when we will sit down as a country and say no, hakuna kupeleka watu kotini, hakuna sijui kwenda kukustaki. It is simple. Pesa iko wapi? Mashamba ziko wapi? Where have you hidden the wealth? Ulikula na nani? Nyonga yeye. Mimi nakwambia siku inafika. Right now mnaweza kama niangalia mnaona huyu jamaa anapiga kelele, anaongea tu mingi hapa, anashoot hapa tu videos zenye yuko. But I am telling you one day, one day this boil of the Kenyan pain, this pain that Kenyans are experiencing, it's going to burst. And when that day comes, this video mimi nakwambia mtakuwa mnaiangalia mnasema hii ilikuwa prophecy. The day will come when nyonga wote, nyonga watu, nyonga watu, hang them is going to become the Kenyan anthem. The day will come. Niendeleeni na ujinga mko nao. Endeleeni. Endeleeni na upuzi mko nayo that Kenyans cannot afford basics. Basics, food, shelter and clothing inakuwa ni option kwa Mkenya saa hii. The basics of the common man ni hizo, food, shelter, clothing. And then sasa vitu kama kazi za kawaida kama healthcare and then education for their children. Those things you have taken away all the basics. Food cannot be, Kenyans I cannot, many Kenyans right now ku afford chakula ni shida. Clothing, kuna mtu ambaye my friend zile nguo ako nazo hata akumbukagi watu wanunuaga nguo. Anavaaga nguo mpaka zinaruka kwa mwili. Kuna mtu my friend ako na ngodha zenye anarudia, si arudii suruali juu hataki kuvaa suruali zingine, ni juu hana pesa ya kununua. Kuna mtu anavaa panti imeraruka na box imeraruka juu hana pesa. Shelter sahii kuna mtu my friend nyumba ya 1500 inamshinda kulipa. Nyumba ya ghetto ya 3000 anashindwa kulipa.
Mimi nakwambia mume naka mpaka na basics, food, shelter and clothing. Mnafanya mpaka wa Kenya basics zenyewe hawezi afford. And then you people think that nyonga watu is a joke. I'm telling you, one day you're going to wake up and you're going to realize that everything yenye mumeiba itachukuliwa by fire by force. Every single apartment, every single investment, every single coin that you've hidden itachukuliwa by fire by force, and it will come with a lot of pain. So nyi endeleeni tu kujifanya ati hamuelewi, endeleeni kujifanya that yani mnanyang'anya watu mpaka basics. Food, shelter and clothing mnanyima binadamu. And you think people are just going to be continue sitting and sitting and sitting and watching. Endeleeni kufanya jipu lifure, but I am telling you, one day the Kenyan boil is going to burst. And on that day, nyonga watu is going to be the national anthem. Hakuna mtu atakuwa anataka kujua umetoka kabila gani ama wewe ni nani. Utakuwa unaambiwa leta pesa, leta mashamba, nyonga yeye.
Leo IEBC imefungua registration kama unataka kubadilisha kura, kama unataka kuchukua kura kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10, tafadhali pitia, nenda ukajisajili kama mpiga kura. Kama mimi ni mpiga kura wa Jezajom Primary School, kama unataka kubadilisha kuja Kibarani ama Fumbini ama Kibaoni Primary, naweza fanya hivyo. Kama hutaki kubadilisha lakini kadi ya kura uko nayo, ni sawa, wewe ngoja ile siku ambayo ikifika tunaenda kufanya maamuzi. Ombe ni tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Lakini kama unahitaji kwenda kuchukua kadi ya kura, tafadhali utilize time ambayo imewekwa na IEBC, nenda ukajiandikisha kama mpiga kura. Asante sana.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.